Maisha ni safari ndefu sana ambayo inapanda milima na kushuka mabonde. Maisha ni safari ambayo muda mwingine inaeleweka, muda mwingine haieleweki. Maisha ni safari ambayo muda mwingine ina giza, muda mwingine ina nuru. Maisha ni safari ambayo wakati mwingine tunacheka, wakati mwingine tumenuna. Ni safari isiyojulikana, inaenda kushoto au kulia. Kuna wakati tunapanda, kuna wakati tunashuka. Safari ya maisha ni safari ambayo ni sintofahamu. Maisha yako, nataka nikuulize wewe, umesha tafakari juu ya hilo? Kama umesha tafakari, umeshachagua njia sahihi ya kuendea? Kama umeshachagua, umechagua kwenda kushoto au kulia? Na kama umeshajua, je, umechagua njia pana au nyembamba? Safari ya maisha ya mwanadamu yanahitaji upite njia nyembamba. Safari ya maisha ya mwanadamu unahitaji upite kwenye njia inayoelekea mkono wa kulia. Safari ya maisha ya mwanadamu unahitaji upite kwenye njia inayopita kwenye nuru, sio gizani. Watu walipoiona nuru na wakawa kwenye matendo ya giza, walichukia nuru. Bwana Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana. Leo nataka nikuulize, kwa nini umechagua giza kuliko nuru? Maisha yako hayako salama ukiwa gizani, lakini yako salama ukiwa nuruni. Ni kweli giza ni kama linakupa faida. Ni kweli giza ni kama unaliona kama una chuma. Leo una dawa ya chuma ulete, unawachumia watu wengine, unawafanya maskini. Lakini nataka nikuulize, siku ukifa hayo mambo utayaacha wapi? Leo kuna mtu umemtoa msukule na yupo kwenye nyumba yako, umemfungia. Lakini nataka nikuulize, umemfungia sawa, alafu siku yako ya hukumu utafanya nini? Leo unaenda kwa waganga sana, wameshakuwa kama marafiki zako. Ni lini utaweza kusimama hukumuni kweli? Unasoma nyota, unazini, unawapitisha watoto wako kwenye moto, umewafunga hirizi watoto wako. Kila wakati unaenda makaburini na kufanya matambiko. Kila wakati wewe ni wa kwanza kabisa kuingia kwenye chama cha kichawi na kufanya ushirikina. Umekuwa ni mtu mwenye wivu, mwenye tamaa mbaya. Umekuwa ni mtu ambaye unawawazia mambo mabaya na kuwaua watu wengine. Umeroga sana, umezini sana, umeua sana. Lakini hayo yote, piga picha ya maisha yako, unaelekea wapi? Wewe mbona maisha yako yanazidi kunyoofika na kudhoofika mbali na kumtumikia shetani? Ni lini utajitoa kwenye hicho chama? Ni lini utajiondoa kwenye ushirikina? Ni lini utaanza kuamini kwamba Yesu anaweza na anaweza kukuokoa? Usipotambua hicho ukaamua kuchukua hatua na kuanza kumtumikia Mungu, uko hatarini. Kumbuka, mwisho wa mwisho utakuja kuangamia na shetani wako. Maisha ya hapa duniani ni matokeo ya maamuzi yako yenye hekima kutoka juu. Anza kumwambia Mungu, naomba hekima yako. Ukisoma kile kitabu cha Yohana Yakobo 1:5 anakuambia asiye na hekima miongoni mwenu naombe hekima, naombe bila kukemea, naombe kwa imani. Maana asiye na imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Yaani ikiwa na maana gani? Uombe kwa imani kivipi? Omba kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Utanipa hekima. Tamka, nataka hekima kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasemaje? Nitashinda ulimwengu. Nitafanya hivyo. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza rafiki yangu na wewe ni kwamba unatakiwa kufanya maamuzi leo. Hujaokoka, amua kuokoka leo. Ulikuwa unaishi maisha yasiyofaa, yaache. Ulikuwa mzembe, haupambani, haujitumi, anza kupambana. Ulikuwa ni mtu ambaye unawachukia watu wengine, anza kuwapenda. Ulikuwa ni mtu ambaye unawahukumu watu wengine hata ambao hawajakukosea, lakini wote hata waliokosea wasamehe na kuachilia na usiwahukumu watu. Umekuwa ni mtu ambaye hujasamehe kwa muda mrefu, umekuwa na uchungu kwa sababu kuna mtu kweli alikutendea mabaya, lakini huo uchungu ulioubeba umekusaidia nini? Kwa kuna vitu unabeba unahisi uko salama, lakini hauko salama, kwa sababu hauko salama mbele ya Mungu na hauko salama kwenye maisha yako. Unapoacha kusamehe, hauko salama wewe na hauko salama mbele ya Mungu. Kwa hiyo chagua kusamehe ili uwe salama mbele yako na uwe salama mbele ya Mungu. Lakini pia kwenye safari ya maisha, kwa nini tunahitaji neno? Neno lengo lake sio tu kulisoma kama gazeti, bali ni kutubadilisha matendo yetu, maamuzi yetu, lakini kuishi kulingana na hekima ya Mungu, si hekima ya wanadamu. Mungu anasema anaichukia hekima ya dunia kwa sababu ni upumbavu.
Anaipenda hekima ya Mungu kwa sababu ndo nguvu na uzima, ndo stadi wa kazi kipindi kile Mungu anauumba ulimwengu. Kwa hiyo tunapokuwa na hekima ya Mungu, tuna matokeo makubwa, tunaushinda ulimwengu na ni viongozi wakubwa. Leo nataka nikuulize, matatizo hayo ulionayo unahisi yataondoka kwa kwenda gizani? Magonjwa ulionayo mpaka leo yanakusumbua, unakaribia kufa, unahisi yataisha kwa kumtegemea shetani na kwenda kwa waganga? Hivi unahisi kwamba usipomjua Mungu na kuwa tayari kuwa mwaminifu, hali yako ya maisha itabadilika? Ni kweli umekuwa mzembe katika sala, katika kusoma neno, katika kufunga. Muda mwingine hujui shetani amekupiga upofu ili usijue njia, usione nuru ili ukakombolewa. Wengi leo tunateseka, hatupati matokeo, tunaumia, tunateseka, hatufanyi maamuzi sahihi. Muda mwingine tunahisi kama sisi labda hatuwezi, lakini kumbe kuna vifungo vimetokea. Kwa leo anza kutamka kinyume na vifungo vyote vilivyotokea kukufunga. Sema, wewe mawazo unayenizuia nisimwamini Mungu, niachie dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Wewe hisia mbaya unayeniondoa kwenye uwepo wa Mungu, niachie dakika hii. Chochote kile duniani wewe una mamlaka nacho, kwa sababu Mungu amekupa nguvu kwenye ulimi wako na unaweza kunena chochote kikawa. Ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia soma kile kitabu cha Mithali 6:2 utaona matunda ya kinywa chako yataleta matokeo makubwa. Lazima tufikie hatua tujue kwamba sisi katika Kristo tunaweza kuamuru chochote, kupata chochote na kuishi chochote na kufanikisha chochote. Unapokuwa na Yesu una tiketi ya uzima wa milele. Unapokuwa na Yesu una ushindi mkono wa kuume. Unapokuwa na Yesu umekaa kwenye mkono wa kuume kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kiti cha enzi. Unapokuwa na Yesu ina maana umekombolewa na umesamehewa dhambi zako zote. Unapokuwa na Yesu hakuhukumu bali anataka ubadilike. Unapokuwa na Yesu dhambi zako hata kama ni nyekundu kama bendera, dakika hizi zinakuwa nyeupe kama sufu. Unapompokea Yesu unaanza kuishi maisha ya kubeba nira laini na mzigo mwepesi ili upate raha. Unapokuwa na Yesu unakuwa umekata tiketi ya kuwa mtoto wa Mungu. Sasa hayo yote ni mambo ambayo unayapata au faida unazozipata unapokata kifurushi cha kumpokea Yesu. Yesu ni kifurushi cha milele, kifurushi cha uzima wa milele. Yesu ni Mungu, Yesu ni mfalme, Yesu ni Bwana, Yesu ni kiongozi, Yesu ni mbarikiwa, Yesu ni mfalme wa amani, Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu ni dhabihu, Yesu ni mbarikiwa, Yesu ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo tukiwa na Yesu hatuoni giza na tunaondoka gizani. Ndio maana ukisoma Yohana 1:1-5 anakuambia ndani ya neno kuna uzima na neno ni Yesu. Mbinguni tunamjua. Soma kitabu cha Ufunuo tutaona mbinguni tunamwona Yesu ni neno. Lakini hakikuwepo chochote kilichofanyika pasipo Yesu. Na kila kilichofanyika kilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo mwana anatukuka katika Baba na Baba anatukuka katika mwana. Ndio maana Yesu akakubali kutoa uhai wake na Mungu akakubali kumtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo tunajua kwamba Yesu angekataa asitoe uhai wake, ina maana tusingepata ukombozi. Lakini kama Baba asingekubali kumtoa mwanae wa pekee, sisi tungekuwa wapi rafiki yangu? Adamu aliponyang'anywa kila kitu na shetani, ufalme wa duniani hapa ukatekwa na shetani. Ndio maana asilimia kubwa system zote zinatawaliwa na shetani. Ni kwa sababu gani? Wengi hatujui kama Yesu alishamaliza kazi aliposema imekwisha pale msalabani Kalvari. Kwa hiyo tukianza kupata ile elimu ya kujua kwamba tulishatoka kwenye vifungo, tulishatoka kwenye umaskini, tulishatoka kwenye laana, tulishatoka kwenye kutapeliwa, tulishatoka kwenye kila chochote kilichochukuliwa, ina maana shetani ataanza kutupisha kila sehemu. Hiyo ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye serikali, kila mahali shetani anaweza kutupisha, ila tukishapata ufahamu kwamba Yesu alikubali kufa kwa ajili ya kurejesha kila kitu kilichochukuliwa. System ya duniani bado inaonekana ina shetani kwa sababu watu hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Kwa hiyo usipokuwa na maarifa ya kimungu sio rahisi kujua. Ndio maana utaishi kwa kifungo na utaishi bila uhuru, ukihisi bado upo chini ya uchawi na laana za vizazi, na wakati ulishatolewa zamani sana pale pazia la hekalu lilipogawanyika. Leo anza kutambua haki yako katika Kristo. Anza kujua wewe unahitaji kukata kifurushi cha uzima wa milele katika Kristo.
Jua kwamba unayetakiwa kumwamini maisha yako yote ni Yesu. Usimwamini mtumishi yeyote. Mimi unaweza unisikilize, ujifunze kwangu, lakini usinichukulie kama Mungu wako. Hapana. Mungu, utukufu, sifa na heshima ni kwa Yesu tu. Hakuna kitu chochote mbinguni na duniani. Hata kama mtumishi unamwona ni kama ana neema kama Mungu, ndugu yangu, ukianza kumwabudu imekula kwako. Lazima ifikie hatua tujue kama watumishi, tusiwavute watu kuja kwetu, tuwavute watu kumjua Yesu na kumtumikia Yesu. Lazima ifikie hatua ujue, usipobadilika na kumpenda Yesu hauko salama. Unaweza ujuane na watumishi, mamilioni ya watumishi, lakini Yesu akiwa mchache ndani yako hauko salama. Naitwa Apostle. I love you. God bless you in Jesus name. Shalom.